Yo people, what's up, what's up people, yani watu wangu wa nguvu, wadau, wakurugenzi mazee. Hey, leo hivi tuko hapa CBD mazee. Nakwambia ni kunoma sana yani, kunoma kabisa. Na hii ni Fagilia TV mazee. So leo yule OG, yani respect the OG, atakuwa na lounge, yani ile brand yake, yani ile Galaxy, sijui ni unajua hii nguo ni ngumu, tutakuandikia tu hapa ndani. Mazee. Nakumbuka tuko CBD, ndio unaona wasee wakipita pita tu hapa mbele. Kumbuka atakuwa na lounge yani siku ya leo. Ndio maana yake tuko hapa ndani. Ili tukuletee kila kitu chenye kina happen hapa ndani. Na mambo iko fiti kabisa yani. Mimi naitwa MC Joshua yani, kijana wenyu yule mse mbigi yule mse ameunga sana yani. Tutakuwa tunakuletea kila kitu hapa ndani. Na mambo iko fiti kabisa yani. Jo jo jo.
Eric Omondi say kwamba wasanii wamelala. What's your take on that?
Wasanii wamelala naye ama wamelala wapi? Never understood that. In what way?
Anasema hawafanyi kazi, hawajitumi. Yeah.
Wewe unaonaje? Wewe unaona kama anasema ukweli ama anadanganya?
That's why nataka kujua opinion yako kwa sababu
No, wewe nataka kujua opinion yako. Do you think he's saying facts or he's just saying what he's saying?
At some point hapana fact.
Facts gani?
Kuna wasanii it's been like months hawajaachia ngoma.
Na kuna wale wameachia ngoma, si ndio?
Yeah.
So kuna wale wanafanya kazi na kuna wale wafanye kazi, si ndio?
Yeah.
So kuna wale, kila sekta kuna wale wanaekelea bidii na kuna wale waekelei bidii. Kwa class kuna kuangana number one, wale wanasoma na kuna wale wasomi. So that happens everywhere. If you ask me, I think Kenya is doing very good right now in terms of muziki wise. Hata Tanzania watushindi. Tanzania watu wanakujanga kusema ati oh, ati guys, can you see how Diamond is doing and kwani wasanii wangapi? Diamond ndo msanii peke yake Tanzania? Eh? Kwa mna kila saa Diamond ndo mnatumia kama marketing scheme mkitaka kubash wasanii wa Kenya. You guys need to see what Diamond is. Diamond is doing videos in which country. You need to emulate and do the same. No. Sisi tuko malipo poa and we are doing good. I think hata watu wakianza kusema sijui ati Kenya iko nyuma, unafaa kuangalia how many countries do we have in Africa? We have like 54, right? 54 countries, Nigeria, Tanzania, blah blah blah, hizo zote. Country gani hapa Africa unaweza sema iko juu ya Kenya kimziki? Tusihesabu Nigeria, gani ingine? Gani ingine? Hakuna. Na Nigeria tukumbuke iko na population ya 200 million. Tusiongee South Africa, they cannot surpass what we are doing. Yeah, they can't. You know, those are facts, but because we have a culture of inaitwaje hii term ya nini? Unapenda kudharau, kuwa downgrade wasanii, demean.
Kudemean
Tunataka kusema, hey, nani is doing better than us, nani is doing better. It's not
And what's your take on wasanii wa Kenya kucurtain ya wasanii wamekuja ku headline events?
Kucurtain raise ni kufanya kuimba kabla ule jamaa imbe. If that is the case, that I've been curtain raising for akina Bahati and whoever. Because mimi acha nikwambie, mimi ukiniita show, for instance, if I was called yesterday to perform, mimi ningewaambia niweke wa kwanza nimalize niende nyumbani. Nyinyi wengine wabaki wakivurugana huko. Mimi sijai understand hiyo context ati mtu ana curtain raise. Ni mtu anapanda alipo pesa yake, whether the event organizer is the one who's going to allocate time for you when you're going to perform. Si mambo ya ku curtain raise. Unaona, hiyo pia ni kitu kingine. Buda watu wapige, bora umelipwa. Mimi hata ukini show ikiwa inaanza saa hii uniwekee saa 1, mimi niimbe na umenilipa. Mimi nitapiga show na nitaenda mtaa.
Yeah.
Yeah.
Eric Omondi aliita nini? Alisema Tuesday ana urge wasanii wa march hapa around KICC kuhusu hiyo story ya
Hiyo sijasikia.
parliament, I mean parliament.
Wacha mambo ya Eric Omondi buda bana. Huyo jamaa si msanii. Nyashinski anasemeje? Sauti Sol anasemeje? Eh? What is Major saying? If those guys make any statements about the current matter, then I'll give you a response. But Eric Omondi is supposed to address comedians.
comedian.
Unaona?